Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nabii wa ishara ambaye nimetumika miaka mingi kiasi fulani katika maeneo ya kuwatoa watu katika giza la kutokufahamu mwenendo wa maisha yao. Kuna watu wengi wamepata matatizo mazito sana katika mwenendo wa maisha yao, lakini kwa sababu ndogo sana ya kutokuwa na macho ya kuona. Kanisa la leo kinachowatesa watu wengi ni kukosa macho ya kuona. Watu wengi nimekutana nao na matatizo yao mbalimbali, na wengine ambao wameweza kwenda maeneo mbalimbali na kuambiwa labda wamelogwa, lakini nimegundua wamekuwa wakulogwa, bali wamekuwa hawana macho ya kuona. Kuna kitu kinaitwa majira na nyakati za kila mtu chini ya jua. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari ule wa 10 utakutana na habari inayoonyesha kila jambo huwa linatokea kwa wakati wake, na kanisa limenyimwa kuelewa ni wakati gani kuna jambo litakwenda kutokea. Hata wewe mwenyewe unaonisikiliza na unanitazama umeshindwa kuelewa kwa nini unapitia hali hiyo na ni nini kitatokea tena siku ya kesho. Mungu amenipa neema ya kuweza kuwasaidia watu wengi kwa matatizo mbalimbali. Naweza nikafahamu majira yako ambayo yana ishara, yanaashiria kuugua, ama ukiwa mgonjwa ishara za kuwa unaingia kwenye afya. Naweza kujua majira yako ambayo Roho wa Mungu atakutembelea kwa ajili ya kukupa neema kubwa hata ukiwa katika hali ngumu ya kiasi gani. Huwa nimewasaidia wengi walio katika hali ya dhiki kubwa wasiojua kwamba ni lini wataweza kutoka. Wengine nimewakuta wakiwa katika dhiki kubwa, lakini ni ndani ya mwezi mmoja walikuwa wanaonyesha majira yao wanakwenda kutoka katika dhiki yao. Wengine nimekuta katika dhiki kubwa, lakini baadaye nakwenda kuona utajiri wao mkubwa ndani ya mwaka mmoja tu baadaye. Wengine nimekuta kwenye dhiki kubwa sana wakistruggle kwa ajili ya huduma zao, kumbe tatizo wapo katika majira ambayo ni ya kupoteza, na inapotokea hajui ni lini yatakoma. Nimeweza kusaidia watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, siwezi kutaja. Nimehudumia mpaka watu kutoka Uarabuni kupitia mtandao. Nimehudumia watu kutoka Kenya, nimehudumia watu kutoka Uganda, nimehudumia watu kutoka Ghana na maeneo mbalimbali ambayo siwezi kuyakumbuka yote, ambao walikuwa wanahitaji kujua nini kitatokea juu ya mambo yake. Inawezekana ukawa una kesi lakini hujui kesi hiyo utashinda au hautashinda. Unaminyana sana kuomba, lakini kumbe umekosa hekima tu ya kuweza kugundua ni majira gani yatakayokupa ushindi katika jambo hilo. Kuna mwingine naye alikuwa nimemwambia kwamba una majira mazuri sana kama utakuwa kugombea uongozi. Akasema si rahisi kutokana na kwamba kuna wazee na wakuu walio katika eneo hili hawawezi kuniruhusu. Nikamwambia majira fulani, mwaka fulani ukifika wewe gombea. Akasema siwezi kuruhusiwa. Nikamwambia sasa nakuona utakuwa kiongozi. Basi akasema basi tutaona. Kama itatokea nitashukuru. Hivi sasa ninavyokuambia ni kiongozi tayari, lakini alikabidhiwa madaraka hayo na mkubwa wake ambaye alikuwa anataka agombee ngazi ya juu zaidi, ambayo alianguka katika uchaguzi. Lakini huyu aliyemchagua yeye kwamba agombee, yeye alishinda, ambaye nilimtabiria atashinda. Kuna mwingine ambaye ameweza kupotelewa na ameweza kukosa kumwona mzazi wake tangu anazaliwa na sasa na miaka 34. Anaitwa Bwana Daudi, yuko maeneo ya Kibiti. Nimeshukuru safari nilipokwenda Dar es Salaam kuonana na watu mbalimbali, nimeweza kuonana naye. Nataka niseme kwamba ile nguvu ninayotumia katika kupitia Facebook, ukurasa wa Nabii wa Ishara katika Facebook, ya kutabiria Tanzania na mambo yakatokea kama nilivyosema, ndio nayotumia kutabiria maisha ya mtu. Si kutabiria kwa sababu ya kutengeneza maisha yake yaweje, bali nayaangalia mambo ambayo wewe hujayaona, lakini yapo katika maisha yako na yatakwenda kutokea. Na kusii mpendwa, kwa neema ya Mungu, tumia namba za simu ambazo huwa ninatoa mara kwa mara ili kujiunganisha na madhabahu hii. Hutakuwa kipofu, hutaenda kama kipofu, utakwenda kama mtu anayeona anakokwenda, kama jinsi ilivyo Mungu anataka tuone. Aliwaambia taifa la Israeli kwamba ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya lakini mkakataa. Lakini kumbuka siku zinakuja ambapo utajengewa ngome na kuangamizwa wewe na watoto wako, kwa sababu kujua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Aliwaambia Israeli, tena akiwalilia.
Je, na unataka ungoje matatizo makubwa yakikupata? Unataka matatizo mazito ya kukumbe ndio utake kujua ni majira gani unapitia ama ni wakati gani? Lakini najua wenye hekima na wenye ufahamu hutaacha kutumia fursa hii. Utatumia namba hizi kunipigia nikupe maelekezo namna gani unaweza ukapata huduma hii kwa urahisi kabisa. Kupitia namba ya simu nitakueleza mambo yako yote, matatizo ya kampuni yako, matatizo ya ndoa yako, matatizo yako wewe ya kimaisha ambayo yanakukumba mara kwa mara na kwa sababu gani, matatizo ya ofisi yako ama cheo chako, ama ni lini utakwenda kufanikiwa katika njia zozote zile, iwe ni kibiashara, kiuchumi, kwa namna yoyote, ama katika cheo ama katika uongozi, kwa namna yoyote. Nitakwenda kukuelezea ikiwa ni kesi utashinda ama itakuletea matatizo na ufanye nini uweze kuepuka. Nitakuelezea kwa sababu nina kipawa cha kusaidia watu kwa namna hiyo, na ni kwa sababu hiyo tumia fursa hiyo, tumia namba hizi, piga simu 0715 6451 50 au 0754 64 51 50. Mungu akubariki sana unaotazama video hii, ikusaidie kutoka katika matatizo yako yote kabisa, na utasahau kama si wewe tena ambao ulikuwa katika dhiki kubwa ile, kwa sababu kwa hekima niliyopewa na Mungu nitakupa ufunuo mkubwa wa kuweza kujua njia yako na nitakutoa katika hali hiyo ulionayo iliyokuzuia kufikia viwango. Mungu akubariki na kupenda, na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ni nabii wa ishara. Utatumia namba zangu hizo kwa ajili ya kuwasiliana. Ukienda kurasa wa Facebook, andika nabii wa ishara, utapata ukurasa ulioandikwa Praise the Lord. Kliki huo, utaona habari zangu zote. Kwenye YouTube andika nabii wa ishara, utapata habari zote, na katika Instagram vile vile. Kwa jina la Yesu, Mungu akubariki sana.